Unajua, usiambue habari ya makanisa ya kiroho, ndiyo yote nasema kiroho, lakini kuna roho za giza humo humo. Asikwambie mtu kanisa la kiroho mtakatifu, halafu anaanza kusema oh, simama haleluya, we Bwana anasema 200,000 ndio atakuponya. Hapana, ni la kiroho la kipepo, kwa sababu wameficha mtego, wakawaita ya kipepo. Ule mtego ni yale matendo ya kipepo. Ibada zimekuwa ni mitego, mitego. Oh, waliotoa vizuri mwezi huu wapigeni makofi, haleluya. Rika ka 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 ka, uongo mtupu. Utaamka kwenye kiti mwenyewe, ataangaliwa na mtu aseme kule, Bwana asema ni wachungu jamani, omvalishi mchungaji wao. Oh, mama mchungaji amelala njaa. Bwana gani wa kujiaibisha huyu? Ili Mungu afanye kazi anamtumia mwanadamu, na shetani afanye kazi anatumia wanadamu. Sasa mpinga Kristo amewawinda wengi sana. Jinsi ya kujua umewindwa. Hivi niulize, wote mna akili timamu? Mungu amesema mkabatizwe kama Yesu alivyobatizwa. Wewe umeenda kubatizwa na kikombe, umeshategwa. Jamani, vipi? Nasema uongo? Nataka uelewe, kuna watu jeuri ambao si ujeuri huu wa kibinadamu, ujeuri wa kiroho. Katika ulimwengu wa roho kuna hatua zako za kiroho za kwenda mbinguni, lakini katika hatua hizi za kiroho unaweza ukapelekwa katika hatua za kiroho za giza, kwa sababu kuna majitu majeuri yameamua kuchanganya neno la Mungu na uongo, kukupeleka kwenye hatua zao za kijeuri za kumkufuru Mungu pasipokujua au ukijua, na wewe kukutwa umeharibika. Sijui unanielewa? Mimi hapa kama nimekuwa mjeuri kwa Mungu, simsikilizi Mungu, ninaanza mimi sasa kubatiza kwa kikombe kwa jina langu, tayari nimekuwa jeuri kwa Mungu. Sasa na nyie mnavyonifuata, kama nimekuwa hivyo, nyayo zenu katika ulimwengu wa roho ninawapeleka kwenye jeuri, na mwisho wa jeuri ni jehanamu. Biblia inasema hivi, kwa watumishi wa Mungu waombee bure watu, sawa sawa. Wewe unapotoa pesa tayari mapepo yatawinda uchumi wako yanaokamata. Mnaelewa? Wewe utaona mchungaji yeye anaendelea, lakini ndivyo walivyoambiwa kawawinde hao wajinga. Mimi nakwambia wewe si mjinga. Hao waliowawinda Bwana atafanya kitu juu yao, wataendelea kuzimika. Angalieni dunia nzima, walikuwa wanawika wako wapi? Kinywa cha Mungu hakisemi bure. Ni wakati sasa wa wenye viburi chini. Wana wa Mungu mwende juu, maisha yenu yawe juu, fahari yenu ijae ndani ya yenu, si kuwindwa. Ukishawindwa kiroho umekwisha. Kwa hiyo unapotezwa kwa mtumishi, naongea baada ya kiroho na kanisa, yale mabaya na mipango ya uongo anayokufundisha, unapoyapokea, unapoyashiriki, tayari umeatekwa. Mama, mke wako aponywe, leta 200,000. Uchumi wako katika ulimwengu wa roho umewekwa sehemu nyingine. Tunaongea hapa, mimi nakwambia saa kukata roho pale, sije ukasema niombee nikumbukeni. Hakuna. Hata watu ambao wanasema kuombea watu waliokufa tunawakumbuka hao, hiyo ni njia ya kuwawinda watu wasitubu sasa hivi ili waangamie, kwa sababu Mungu huyu si wa mizoga. Mamizoga yanajazana kama ya ng'ombe, yameuza kama ya mbwa. Niombeeni sasa huyu mtubu. Hivi jamani, nani amewaloga? Mzoga inanuka pyu hapa sasa hivi unanukia. Tunajua Mungu ni mtakatifu. Sasa kwa hiyo Mungu anaweza kuletea mizoga. Tunatubu. Tunatubu nini? Umepewa akili. This is your time now. Kuna kumwambia Mungu akafate mzoga. Sawa sawa. Lakini waliwaza, walifanyaje? Hawa ili tuwapoteze, tuwaambie wakifa tutakuwa tunawaombea na tunakutana vizazi. Kwa hiyo watu wakafarijika mitego. Kumbe ulifuata njia za wajeuri ambao wamekuwa na jeuri kwa Bwana. Wengine wanajiita ni Yesu, wengine wanajiita ni Mungu, Wengine watu hivi unatembea. Wengine wanatupiwa pesa kwenye miguu ndio wanakanyaga kanyaga hivi. Hey, unajua utajiri wako tayari umeshatolewa huko. Hawa ndio wenye jeuri. Badala Mungu kupewa sadaka kunyanyuliwa juu, wao wanakanyaga. Unaona hawa watu wana jeuri. Biblia inasema hivi, msiabudu sanamu, usiabudu ng'ombe, usiabudu chochote. Wewe mwanadamu umeumbwa na Mungu ambaye hafanani na chochote. Huoni fahamu yako na imani yako imetegwa ikategeka, unaanza kuabudu ng'ombe, unaanza kuabudu chura, unaanza kubeba mbao na kubeba na kubeba, nisaidie. Injili ya uongo unayoifuata pasipo wewe kujua ni uongo, ndio mtego umefichwa. Lakini ninapowahubiria na kueleza, huo mtego hautasogea mbele yako tena. Bwana ameona mapito ya mateso yako, mapito ya ndoa yako, mapito ya biashara yako, mapito ya afya yako, mapito, mapito, mapito. Unajua tunasema hivi, tuko kwa Bwana, tutamwona Bwana. Ndiyo, kuna Bwana tena wa mitego. Bwana wa nini? Sasa mimi sijui yuko kwa Bwana huru au Bwana mitego. Mafundisho ya uongo. Kwa hiyo mafundisho yote ya uongo unapoyaamini, unayakumbatia, umeshawindwa. Na kama umewindwa ni chakula yake. Kwa hiyo hata furahi majini, mapepo, ufalme wake ambao unakwenda kubomolewa kwa sababu kuna mawindo waliokuwinda mafundisho ya uongo. Unakuta mtu analamba miguu ya mchungaji eti ndio nisamehe. Kifikra unamalizwa, kifahamu unamalizwa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kuna mawindo ya uchumi kwenye TV, kwenye TV. Hey, Mungu huyu anasema kazi yangu mimi nitafanya, na wale watakaofanya mimi nawajua nitawabariki. Wewe unataka kubarikiwa kwenye kazi ya Mungu, wewe unajijua mwenyewe. Si kuambiwa simama, simama wa milioni, simama wa 300,000, simama wa 20,000. Hey, hey, hata wa 1,000 njoo. Wa 100 100 wamebaki wangapi? Andika nao. Umeelewa? Wewe unakuja hapo unanitafuta unataka kuniona. Pita, watumishi, atoe kwanza laki huyo, ameshatoa. Mnanipiga simu. Anakuja mara moja. Muone huyu ni mwindaji huyu. Tena haramu. Sema haramu. Wawindaji haramu wa kiroho. Wewe mtoto mdogo ndio akabarikiwe. Sikiliza, ukaekewa mtoto mdogo sasa akabatizwe. Halafu tena ni uongo, una macho usikii. Maana kubatizwa ni kuzamishwa, ikafichwa, ukadondoshewa maji hapa tu kama nyunyu. Umezamishwa wewe, hata mkono, hata shingo. Watu walivyojazwa Roho Mtakatifu, Bwana Yesu asifiwe, hawakuambiwa njoo, wanawashwa kibao pa, pokea katika jina la Yesu. Pokea, pokea Roho Mtakatifu. Tega shavu kidogo. Katika jina la Yesu. Mtego wa mapigo haya. Lakini hata wanaofanya hiyo kazi wengine wamejifundishwa. Kwa hiyo kuna vio vya mitego vimeharibu. Sasa hawataki nabii kwa sababu nabii Mungu Yesu mwenyewe ni nabii. Sasa unamtajaje Yesu? Tunakuomba wakati manabii walioko wataki. Msiwasikilize, hapana, wanajua wanavuliwa, si aibu. Yaani mawindo Mungu anaangalia kanisa lilivyowindwa dunia nzima, asilimia kubwa ni uongo. We Yesu akubatizwa kuwekewa mwanamke hapo amsimamie, hakuwekewa mwanaume hapo amsimamie. Nani kakuambia simama kwa imani yako? Hivi unafikiri watu wote wampendi Mungu? Hebu jiulize, kwa nini watu wataki kuokoka? Amewindwa, amefanyaje? Sasa ni wengi, hata mimi nilikuwa hivyo. Lakini ukishavunja ile nguvu ya windo la shetani katika moyo wake iliyomkamata kwamba asiokoke, ukaondoa, ukang'oa, unaanza kuona mtu anaanza kuja kwa Mungu sasa. Sasa akija sasa hivi, hebu angalia wangapi wamewindwa na shetani. Alafu wanapigwa upofu, wanakuambia Mungu ni mmoja, Yesu ni mmoja. Hata mashetani wanajua hivyo. Mungu anaangalia matendo ni mamoja. Mbona yako manne hapo kwa huyo Yesu?
Yesu asifiwe. Anakuja, anarejea. Amekuwa akinisihi mara nyingi, nasikia sauti yake. Waeleze ninarudi, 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 mrejeni, njooni. Anawahitaji, makao tayari. Asikwambie mwingine makao bado, huyo ametegwa. Anarudi, anakupenda, umenung'unika, kuna baraka, kuna maisha mazuri baada ya hapa. Wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Tazama, labda wengine hapa huwezi kuta, wengine hamna miaka 50 zaidi ya kuishi. Utakwenda wapi? Wakati wako ni sasa, wakati wako ni sasa. Yesu anarudi, mwana wa Mungu wa Nazareti aliye hai. Amesema mwanangu atarudi. Yesu nitarudi ule mwisho, lakini atachukua wachache. No, no, atakuchukua tu. Sawa, hiyo mitego ninaibomoa yote. Njia zako zikawe wazi katika ulimwengu wa roho. Njia walizokutengenezea na mashimo yakapasuke. Ninakwenda kuomba tetemeko katika ulimwengu wa roho, miamba itapasuka. Ninaona hata wengine kwenye mashimo mtakwenda kuwa huru. Wengine wametegwa na mababu na mabibi, wanakufanya mtumwa wao. Hapana, nenda wafungue, nenda wauweke huru. Utaambiwa tunakuweka huru kwa jina la Yesu. Njoo na 500,000, 200,000. Achana na hao. Hao ni wanakutega maisha yako na uchumi wako, wala si watumishi wa Mungu. Sema amen. Mbona unasema eh? Unajua unafiki ni mbaya. Siku ile ya mwisho Bwana atakuangalia wewe, si ulisikia hayo? Ukawa unasema, badala ya kuyatukuza ya Mungu unayatukuza shetani. Mimi ningekuwa kimya leo, upati furaha wewe? Kwa hiyo na mimi ningekuwa na nyamaza. Una bahati mbaya hata ukisema ni nyamaze, never. Kwanza bado sijaanza. Toka nimeanza injili bado sijaanza. Hii nilikuwa naandaa tu hii. Nafanyaje? Na wala sifichi, na hakuna kitakachonizuia. Hakuna kitakachonizuia. Nakwambia Hebron hajaanza injili. Hiyo yote ilikuwa ni dalili, kana kujaga, kana kuja, huyu anakuja, anakuja. Mawindo yote yatoke. Hata kuna watumishi wengine wameshafanyika mawindo, hawajui, kwa sababu zao wa kiroho wamekuwa ni mawindo ya shetani. Wanazungumza naye, mkafanye hivi, wanapewa maelekezo, wanaelekezwa kama mimi ninavyopewa na Mungu. Na wewe unaangamizwa. Unajiona tu baba yangu wa kiroho, kumbe ameshawindwa na wewe unawindwa. Hata uenda nyumbani kwake hauna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine anasema watumishi wa Mungu. Mimi nasema watumishi wa shetani. Kwani hao wanachukua pesa ni wa Mungu? Mungu hayataki. Kwa hiyo kama wanayafanya si ya kwake. Uongo kule, ukweli uwesaidie watu wa Mungu. Mimi nakwambia hata wewe mbegu ya kiburi, saa unakata roho, ndio kiburi kitaanza kukuisha. Wengine mpaka wanajiaria, wengine wanapiga yohe. Ho, tengeneza sasa. Sinaona wengine wanakaribia kufa hapa. Siku nazijua. Naona zinakaribia karibia wengine. Sasa nakuambia unacheza. Jamani, ni mimi sianiambie. Sikuambii ili uendelee na dhambi. Nafasi yako itumie. Kuna saa kabisa Mungu ananiambia yule ataondoka. Lazima anipe taarifa katika kondoo. Anakwenda wapi Mungu? Anafanyaje?